Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, azidi kumweka, amzidishie, tuzidi kunufaika naye. Ni mmoja katika watu ambao kila ukimsikiliza unapata kipi ambacho ulikuwa hukijui, matunda. Mwenyezi Mungu akubariki Shekhe. Na unajua tunachokisoma hapa kitu kikubwa, moja ya elimu tunayosoma ni umuhimu wa kujua. Unajua usipojua unakuwa kero, na nyinyi ni mashahidi kwamba laiti mtu wa kwanza mpaka wa sasa wangekuwa hawajui, hapa watu wote wangeshaondoka. Lakini kule kujua kwao kunaondosha usingizi na kunatengeneza hamu mpya. Sasa hivi ni zamu na ni wakati wa shekhe wetu Sheikh Said Ali Hassan. Tafadhali Sheikh, kutoka Gongoni, Mombasa. Ni mmoja katika fahari zetu, tunu zetu, wanawazuoni wetu, taa zetu za Afrika Mashariki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala hadha alijtima' wassalatu wassalam ala sayyidina alhadi almuta' sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa jami' alatba' amma ba'd. Yahduruni wa ana ala hadhihi almanassa المثل العربي القائل المكان بالمكين. Ndugu zangu, nimesimama kwa kufuata amri ya Sheikh Al-Murabbi Sheikh Al-Muzakki Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, na mbele hapa kuna mashekhe zangu wakubwa, Sheikh Shaban Jumaa ni ami yangu, kuna Sheikh Simba kule, yeye na mwalimu wangu Sheikh Kisua walikuwa ni Kenya tusema chanda na pete. Sasa nimesimama mbele ya wakubwa, lakini nataraji nadhara kutoka kwao, na ikiwa marefu msifikirie kwamba ni mimi, pengine msema yule Sheikh wa Kilemba yule amerefusha. Kupendwa kwa vitendo ni bora zaidi kuliko kupendwa kwa maneno. Na hii ni ishara ya kwamba watu wampenda Sheikh Yusuf, na asingelipendwa ila ni kwamba na yeye apenda. Kupendwa kwa vitendo athari yake ni kubwa sana. Kuna mwanamke ilikuwa siku zote akimsifu mumewe, mume wangu mimi hakuna katika hii dunia labda mwenye bahati kama mimi. Akamsifu yule mume, akamsifu mpaka yule mume akafura kichwa, ikabidi achukue mpaka mkopo wa pesa kumpeleka haji mkewe, akitaraji kwamba akirudi ile kamus almadaih itakuwa pana zaidi. Mwanamke yule akaenda haji kwa pesa nyingine alikuanza kukopa. Aliporudi ikapita wiki ya kwanza mume hasifiwi, akaona pengine labda amechoka na safari, unajua hija ni ngumu. Ikaingia wiki ya pili vile vile hasifiwi, kumezidi nini? Wiki ya tatu akaanza kumuuliza, mke wangu, kabla ya haji ulikuwa ukinisifu sana, mpaka hii safari nimechukua gharama na madeni sijamaliza kulipa kukupeleka haji, nikitaraji kwamba ukirudi utanisifu zaidi na zaidi na zaidi, mbona kimya wiki ya tatu hii? Akamwambia, mume wangu, nilipokuwa katika tawafu Nilichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, usisemi tena urongo. Hii ni ahadi nilichukua. Kwa hiyo nisharudia haji na mimi ahadi hiyo nimechukua, sisemi tena urongo. Nafikiri ushanielewa kwamba yale ya nyuma yote ilikuwa ni urongo. Kupenda kwa maneno sengine ni urongo mwingi, lakini kupenda kwa vitendo, kuhudhuria namna hii na kuwa na umakinifu namna hii na utulivu namna hii, huku ni kwa kupigiwa mfano. Mimi sitosema sana, lakini nina kaida ya kutoa zawadi za kubakia sana. Zawadi zenyewe nimeandika mashairi ya ghafla tu kumsifu Sheikh Yusuf kwa vitendo na kwa maneno, na tuwajibika tufanye namna hiyo. Na shairi zina athari kubwa sana. Kuna mfalme mmoja ilikuwa kila siku fulani hukusanya mawaziri na mashuarai na nini, kukaimbwa mashairi pale. Jalsa ikawa ni jalsa muriha, watu wakasikia raha, watu wakapata pumbao. Basi usoma wale wanaozuoni na wengine shuara, mwisho huo ni mfalme. Mfalme akisimama shairi zake sizo hazikuelekea, lakini watu piga makofi, waliokaa wakainuka, walioinuka wakaruka. Lakini kwa kuna bwana mmoja Nasiruddin kimya, hasemi chochote wala hafanyi ishara yote. Mfalme alipomaliza akamuuliza, shekhe, wewe vipi, jalsa yote watu wametaharak? Akaambia, Maulana, hazikuwa, ndio mimi sikutaharak, shairi zako hazikuwa. Mfalme akatoa amri yule bwana afungwe, kenda akafungwa. Wanawazuoni wale kwa heshima waliopata kwa mfalme wakaenda kumtetea, akasamehewa, akatolewa. Kukaja wakati mwingine watu wakahudhuria na mfalme na yeye akahudhuria, kukatolewa mashairi ni shuara, wakamaliza. Aliposimama mfalme, wengine kukaa ilikuwa hawawezi tena. Wajua saa nyingine viongozi hudanganywa, sijui utambua wengine, sijui hawatambui, upiga makofi kumbe hawatakiwi. Sasa yule mfalme ikawa na yeye katika hao, lakini yule bwana naye mara ya pili ikawa yuko kimya na hasemi chochote. Mfalme kampeleleza yeye tu, akimaliza kama shekhe, da leo, akamwambia leo hazikuwa pia, leo pia hazikuwa, sajinu. Yule bwana kaenda akafungwa tena. Wanazuoni wakaomba, wakarai, wakabembeleza, mfalme akakubalia, akatolewa. Mara ya tatu sasa ilipokuja watu wakatoa mashairi na yule bwana ikawa yuko. Ilipofika dori la mfalme, aliposimama mfalme akaimba akaimba, akimaliza yule bwana alishika viatu, akaulizwa enda wapi? Asema ndio jela. Mimi naenda jela, sina haja kupelekwa sababu nishajua njia. Maana yake na pia leo hasikuwa. Sasa na mimi jamani, napenda kutoa mashairi, lakini kama hayakuwa msinipeleke jela. Na msifu Sheikh Yusuf, na Mtume alisifiwa sana. Nisizungumze mengi, tusikilize haya maneno ambayo ni ya Kiarabu, sito ya fasiri Kiswahili kulingana na wakati. Ajal hasuna almaqasidu fihi daru fakasatu alula fiha tudaru. Ajal hasuna almaqasidu fihi daru fakasatu alula fiha tudaru bimaulidiha almubarak kullu shaykhin ata farihan wa ya'luhu alfakharu. بمولدها أي بمولد هدار، والضمير يرجع إلى هدار وأسماء البلدان مؤنثة في اللغة العربية. بمولدها المبارك كل شيخ أتى فرحا ويعلوه الفخار. هدار أرض يمن والمعالي بيوسف من تقمصه الوقار. هدار أرض يمن والمعالي بيوسف من تقمصه الوقار. وشيمته التواضع كل وقت لذاك أحبه قوم خيار. وشيمته التواضع كل وقت لذاك أحبه قوم خيار. يربي بل يزكي الجيل طهرا سما فصفت به أرجى هدار. فخذ منا التهاني أنت أهل بها واطرب ويحدوك الكبار. فخذ منا التهاني أنت أهل بها واطرب ويحدوك الكبار، وزد جهدا بنشر الخلق وادعو إلى التقوى فذاك لكم شعار. لمولده، والضمير هنا إلى الشيخ يوسف، والضمير هناك إلى البلد. لمولده استجاب الغر جاءوا وكل منهم فيه منار، ويوسف ذو معال ساميات وحب الخير فهو له دثار. ويوسف ذو معال ساميات وحب الخير فهو له دثار. ويوسف ذو سلوك عز مبنى وللمولى تراه له يغار. ويوسف وهو صديق كريم إذا ذكر العظام بهم يشار. ويوسف وهو صديق كريم إذا ذكر العظام بهم يشار. Jamani, hizi kwa ufupi ndio shairi zangu kwa leo. Basi naomba kama zimekoseka nisipelekwe jela, muangalie namna. Lakini Sheikh Yusuf, sa'yuka sa'yun mubarak, na mfano niliosoma Kiarabu wasema almakanu bilmakin, mahala siku zote ni kwa yule aliyoko. Umma huu lau si kwamba Sheikh Yusuf ni rajulu watu, ni mtu wa tawadhu kama tulivyoashiria hapa, watu wasingelikuja namna hii wakakaa namna hii. Nimezungumza mbele ya mashekhe zangu, Sheikh Shabani, Sheikh Simba, Said Ahmed ambaye ni sahibu al-maqam, yule ni katika walimu zangu mimi. Mpaka sasa idadi ya walimu zangu ni karibu 30 ambao nimesoma kwao. Said Ahmed amenisomesha akthar min marra, ilikuwa kila wiki, kila mwaka na wiki nenda Lamu akinisomesha Said Ahmed na wengine walionisomesha. Kama nimepata falillahi alhamd, kama nimekosea nyote naomba msamaha. Sheikh, Mungu akubarik fi din wa dunya wal akhirah, wa kathara Allahu min amthalak. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.